Sasa nitakwambia baadaye kwamba kuna wana wa uasi, lakini pia kuna wale watu ambao wanatafuta neno la Mungu kwa sababu wana njaa ya chakula. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna makundi makuu mawili. Kuna mtu anatoka kwenye kanisa kwa sababu ana njaa ya chakula, ana njaa ya neno la Mungu. Anahamia mahali kwa sababu ameona kuna chakula cha kutosha, kuna nguvu ya Mungu iko pale, kwa hiyo inamshawishi kwenda pale. Lakini kuna mtu anaasi si kwa sababu amekosa chakula cha kiroho, anaasi kwa sababu ndani yake kumejaa hila. Hakuna kanisa ambalo wanaabudu malaika duniani. Kila kanisa wanaoabudu mle ni binadamu wenye tabia za kibinadamu, ambao wana makwazo mengi, wana fujo nyingi mle ndani. Kwa hiyo unapoasi kanisa kwa sababu umeona mapungufu, ukumbuke hakuna kanisa duniani kote ambalo halina mapungufu. Wafuatilie watu ambao wamehama kwenye makanisa. Leo yuko wapi? Leo yuko kule, kesho kutwa yuko kule. Huyo mtu hawezi kuimarika. Sasa Wakristo wengi wana tabia za namna hiyo. Anaweza ukamwombea akawa na neema kubwa, akaona upako, akaona nguvu za Mungu. Hawezi kukaa pale, lazima atoroke aende mahali pengine. Na kwa kadiri anavyofanya hivyo ndivyo matatizo yake yanakuwa makubwa sana.
Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara,
Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshia mara kwa mara
na kuzaa mboga zenye manufaa
na kuzaa mboga zenye manufaa.
kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu.
Ehe. Ehe.
Bali ikitoa miiba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana.
Acha hapo. Anazungumzia habari ya mtu ambaye ameasi, kwamba haiwezekani kumrejesha kwa upya mpaka akatubu, kwa sababu ameonja kipawa cha Mungu, amekulia wokovu, amefundishwa maneno ya Mungu, ameombewa sana, ameona ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, amejifunza mafundisho kwenye Biblia, amefahamu habari za Kristo, amekaa chini ya huyo baba yake wa kiroho, ameelewa maana ya upako. Alafu huyo mtu sasa baadaye anaiasi ile imani, anasema haiwezekani kumfanya upya hata akarudi kwa maana ya kutubu, yani akawa kwenye ile kuongoka, yani kunyenyekea, kukaa chini ya mafundisho, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu anamsulubisha Kristo mara, na wakati Yesu amesulubishwa mara. Kwa hiyo anasema haiwezekani kumfanya kuwa upya. Mwambie jirani yako, mwambie mtu huyu anayeiasi madhabahu haiwezekani kumfanya kuwa Mkristo halisi wa Kristo, kwa sababu amemsulubisha Bwana wake. Hao ndio wamejaa kwenye makanisa, wanatangatanga. Kanisa hili akitoka anakwenda, akitoka anakwenda, akitoka anarudi, akitoka. Leo ni ile kanisa nisiende, leo naona baba hayupo, leo yuko Junior, leo yuko fulani, leo yuko Angela, siendi. Amna, mimi siendi, mimi sina, amna. Kwa nini? Kwa sababu ndani ameanza kukataliwa na Mungu. Ndio maana kafuatilie watu ambao waliwahi kuwa wazee wa makanisani, wazee wa kanisa, wakishaondoka kwenye ile imani waliokaa kwa miaka 10, miaka 6, wakishaondoka huwezi kuwafanya tena kuwa watoto wachanga wakae chini ya baba wa kiroho mwingine. Haiwezekani. Wanakuwa wapagani. Au nadanganya? Nadanganya. Hapa ndipo anasema haiwezekani kumfanya huyu mtu upya. Na ndio maana unaposhikilia imani, shikilia moja kwa moja, usiache. Na usitamke kwenye kinywa chako ukatamka maneno ya hovyo kumnena vibaya baba yako wa kiroho. Hata kama umetoka kule kwenye kanisa umehamia hapa, kule ulikotoka usipazungumze vibaya. Funga mdomo, kama huwezi kanunue kufuli, bandika na funguo peleka baharini. Acha kuzungumza, acha kuongea maneno mabaya juu ya mtumishi wa Mungu. Na kule ulikokwenda nyenyekea, kuwa mpole kuliko wengine, kwa sababu uko hatarini.
Kwa nini? Kwa sababu umekwenda kwenye huduma ambayo kiwango chako cha imani, mafundisho uliyopewa ni makubwa sana kuliko pale ulikokwenda. Kuna maarifa makubwa unayo kuliko pale ulipokwenda. Kwa hiyo hiyo ni hatari. Ili kiroho chako kiendelee kuimarika, lazima urudi ulikotoka. Labda kama umetoka kwenye madhabahu ambayo haina nguvu, madhabahu uliyokwenda umeona mambo ya ajabu ambayo hujawahi kuyaona, unaweza ukakaa pale. Mtu ameasi kanisa, ameasi kundi, amekwenda kule, ameona nguvu za Mungu, ameombewa sana, bandikwa mikono mno, alafu mtu huyo akaasi. Biblia inasema huyu mtu hafai kumrejesha kwa sababu amemsulubisha mwana wa Mungu kwa dhahiri mara ya pili. Twende.
Waibrania 6 mstari wa 4.
Waebrania 6 mstari wa 4.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
na kukionja kipawa cha mbinguni
na kukionja kipawa cha mbinguni
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu
na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
na nguvu za zamani zijazo. Kwa hiyo watu walioasi usiwatafute kuwarudisha kanisani. Ukiwarudisha kanisani ni wasumbufu. Nitakwambia kwa nini. Ikumbuke hiyo, nitakwambia kwa nini, nitakwambia baadaye.
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao.
kwa nafsi zao na kumfedheli kwa dhamiri.
Kwa nafsi, yani moyoni, kwenye nafsi yake anawaza, mimi hapa naondoka na kwenda kule. Kuna kitu kiko ndani ya nafsi yake. Huwezi kumrejesha, huwezi kumweka kwenye imani.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Maana nchi inayoinywa mvua inyeshea mara kwa mara.
Maana nchi inayo
Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara
maana nchi, usikilize hilo neno. Maana nchi, sema maana nchi inayoinywa mvua, inayoinyeshea mara kwa mara. Beba hayo maneno. Nchi inayokunywa mvua, inayonyeshewa mara kwa mara. Bora ingekuwa ni mara moja kwa mwaka. Twende.
na kuzaa mboga zenye manufaa
Na kuzaa mboga zenye manufaa,
kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa,
na kuzaa na kufanyaje?
na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, ushiriki baraka zitokazo kwa Mungu.
Na kuzaa mboga zenye manufaa. Kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, ushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Subiri. Umeelewa? Yaani maana yake unaiona hiyo ardhi ikiwa inanyeshewa mvua mara kwa mara, matokeo yanayotokea inazalisha nini? Mboga. Sawa. Kwa hiyo maana yake hiyo nchi inashiriki baraka za nani? Unaelewa maana yake? Ukiwa kanisani unafundishwa maneno ya Mungu mara kwa mara, unaombewa mara kwa mara, kuna matunda yanaanza kuzaliwa. Kwa hiyo unashiriki baraka za Mungu. Ndio maana ya huo mfano. Twende.
Mstari wa 8. Bali ikitoa miiba na magugu,
Hiyo nchi hiyo hiyo inayonyeshewa mvua mara kwa mara na kutoa mboga na watu wakala, inashiriki baraka ya Mungu. Siku ikitokea, sema siku ikitokea, hiyo ardhi ikatoa miiba. Twende.
hukataliwa na kuwa karibu na lahana.
Eti wewe unaweza ukalima hiyo nchi ya namna hiyo? Yaani shamba unalilima alafu unaona baadaye linatoa magugu na miiba. Unaweza kukaa? Mzee Simu, unaweza kukaa? Unaweza ukaliuza saa zingine. Bwana toa hii, toa. Kwa nini? Kwa sababu halina maana na halifai. Najaribu kuwafundisha vitu ambavyo mkijitahidi mkanisikiliza, mapepo hayatapata nguvu juu yenu.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa siku ni njia za mauti.
Bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na lahana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Ukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Lakini wapenzi, Ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu.
Ndio. Ndio.
Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu.
Amen. Nani amenisikia anachosema Mungu pale? Haya, nitatoa mifano tu ya kawaida kwenye familia, si ndio? Umezaa mtoto, watoto wanne. Mtoto mmoja ni mtukutu sana. Chakula kimetengwa mezani. Dakika mbili yuko kwa jirani anakula. Sawa eh? Na chakula chake kiko pale. Halafu akirudi, unajisikiaje? Amekuja ameshiba. Kile chakula anakila, unampa. Anakwambia mama, nishakula nimeshiba. Nitoka kula sehemu. Wewe utamuelewa? Aya, kesho umekipika. Halafu kesho kutwa hajakila. Ameenda tena kwa jirani mwingine. Utakula? Utampenda? Kwa hiyo hata jirani yule akigundua kwamba huyu mtoto ametoka kwenye ile nyumba, amekuja kula chakula kwangu, jirani yule, maana yake ndani yako wewe kama mama wa mtoto lazima usikie aibu. Maana yake inatafsirika kwamba wewe kama mama au baba ndani ya familia ile hakuna chakula kizuri cha kutosha cha kuwalisha watoto wako mpaka wanakwenda kwa jirani. Kuna baadhi ya vitu mnatakiwa kujifunza ili muweze kuvuka kwenda mahala pengine. Lazima ujifunze kung'ang'ania madhabahu. Hata kama mimi ningelikuwa nimesafiri kwenda Kenya, ng'ang'ania hapa. Ng'ang'ania wapi? Ukiwa unajua miguu ya Apostle BM Maziwa iko hapa. Sema amen tena. Unajua kabisa kuna baraka iko hapo. Na wafundisha vitu vya kiimani ili muweze kwenda, kwa sababu mashetani hawaogopi maombi. Mashetani wanaogopa imani, kwamba huyu mtu anaamini yale maombi, tukimbie.